Mradi wa tafsiri ya ndoto aliyoota Yusuf. Alipomweleza baba yake maneno haya ikaendelea aya namba 5 ikasema, baba mtu sasa anamjibu mwanawe Yusuf alayhi salam, baada ya Yusuf kumweleza baba yake kwamba ewe baba yangu, hakika mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi nimeviona vikinisujudia. Sasa baba yake anamjibu mwanawe akasema, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Akasema baba yake, yani Nabii Yaqub akamweleza kumjibu Nabii Yusuf baada ya kumweleza ile ndoto, akasema ewe mwanangu, usiwasimulie nduguzo ndoto yako hii, wasije wakakufanyia vitimbi, hakika shetani ni adui aliye dhahiri kwa mwanadamu. Hapa sasa baada ya Nabii Yusuf alayhi salam kumsimulia baba yake kuhusu hiyo ndoto aliyoiota, naye ni mwenye umri wa miaka 12, akasema baba yake, sasa tunaitilia maelezo hii aya namba 5. Akasema baba yake, yani Nabii Yaqub, kumwambia mwanawe Yusuf, ewe mwanangu Yusuf, ndoto yako hii ina maana litakuwa jambo la kutengana na sisi baina yetu, na baadaye Mwenyezi Mungu atalijumuisha na kuwa pamoja. Hii sasa Nabii Yaqub alayhi salam anamfasiria mwanawe maana ya hiyo ndoto. Basi nakuhusia ewe mwanangu Yusuf, hii ndoto yako usiwasimulie nduguzo kuhusu ndoto yako hii, ili wasije wakakufanyia vitimbi, maana ndoto yako hii inabashiri utukufu atakaokutukuza Mola wako na kuwa na shani kubwa kabisa siku za mbele katika uhai wako. Hapa Nabii Yaqub alayhi salam kabainikiwa katika ndoto aliyoiota mwanawe Yusuf alayhi salam kwamba ndoto hiyo inabashiria kheri au inaashiria kheri kubwa sana kwa Yusuf, na kwamba nduguze na wazazi wake, yani familia yao yote itamnyenyekea Yusuf kwa shani na utukufu unaomngoja siku za mbele atakaopewa na Mola wake. Ndipo Nabii Yaqub alayhi salam akamhadharisha mwanawe Yusuf asijaribu kuwasimulia ndugu zake kuhusu habari ya ndoto yake. Watamhusudu nduguze, watapanga njama za kumuua ndugu yao. Maana Nabii Yaqub alayhi salam kabla ya hiyo ndoto kuota Yusuf alayhi salam alitambua hawa kwamba hawa kaka zake Yusuf kwamba hawampendi ndugu yao, na kabla walikwisha wahi kufanya vitimbi vibaya kwa Yusuf kabla ya hapo, kabla ya hiyo ndoto. Ndipo Nabii Yaqub alayhi salam akaona jambo hili la ndoto ya mwanawe lina tabiri kupata neema kubwa kwa Yusuf. Akaona bora jambo la ndoto hii ya mwanawe iwe siri kubwa baina ya baba na mwanawe, maana wakijua tu nduguze habari ya ndoto hii Kuwa inatabiri kheri na neema kubwa kwa Yusuf, basi nduguze mara tu watamuua, yaani watamuua ndugu yao kwa uhasidi, kumhusudu kwa kheri hiyo. Ndipo baba mtu akamuonya mwanawe na kumhadharisha Yusuf asiwasimulie ndugu zake, na kwamba habari za neema hii wazifanye siri baina ya baba na mtoto. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia akasema, istainu ala qada'i alhawaij bikitmaniha fa inna kullu dhi ni'matin mahsud, jisaidieni kwa kufanya haja zenu kwa uficho, kwa siri, kwa hakika kila mwenye neema huhusudiwa. Ina manake anatuhadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote yule anapotaka kufanya jambo lake, basi asitangaze kwa watu, asiseme kwa watu, alifanye siri lile jambo. Ndipo anapofanikiwa, kwa ajili ya anajilinda na husda za watu. Kwa hiyo anatuhadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio Nabii Yaqub alayhi salam anamhadharisha mwanawe kwamba jambo hili ulifanye liwe siri, habari hii iwe ya siri, usijaribu kuwaeleza ndugu zako, kwani ndugu zako wamekukalia vibaya, na wakijua habari ya ndoto hii basi watakuhusudu, si ajabu wakakuua. Kwa hiyo ifanye jihadhari, usijaribu kumweleza yoyote katika ndugu zako. Ndipo ikamaliza aya kusema hakika shetani ni adui aliye dhahiri kwa mwanadamu. Hapa sasa manake naambia inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani ni adui aliye dhahiri kwa mwanadamu, na uadui wa shetani unajulikana kwa wanadamu. Uadui wake uko wazi, haufichiki. Anafanya kila njia ya uchochezi wa uadui na kuwatenganisha baina ya wapenzi na kujenga uadui na chuki katika nyoyo za wanadamu kwa kuwatia wasiwasi wake na kuangamiza. Hii ndiyo kazi ya shetani, kuwafitinisha watu. Inasemekana katika hadithi ya kwamba kabla ya ndoto hii ya nyota aliyoiota Nabii Yusuf alayhi salam, ya nyota na jua na mwezi kumsujudia, Nabii Yusuf aliota naye ana umri wa miaka 7. Aliota fimbo kubwa imesimikwa katika ardhi mfano wa duara, ikaja fimbo ndogo ikapigana na ile fimbo kubwa na ikashinda fimbo ndogo na kuimeza fimbo kubwa. Basi akamweleza baba yake ndoto hiyo ya fimbo. Basi baba yake akamwambia Yusuf, ole wako ewe mwanangu, usije kuwaambia nduguzo habari ya ndoto hii. Manake na yule ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Yaqub alayhi salam, anapata wahi, anajua tafsiri za ndoto. Alivyomweleza tu kwa fimbo kubwa, fimbo ndogo imeshinda fimbo kubwa na akaimeza, ni kwamba Yusuf yeye ndio mdogo wao, wao wote wale wakubwa, yeye ni mdogo. Basi yeye katika siku za mbele atakuwa na shani kubwa sana na atawashinda ndugu zake kwa kila kitu. Ndipo baba mtu akamwambia, ole wako ewe Yusuf mwanangu, usije kuambia nduguzo habari ya ndoto hii. Basi juu ya kufanya siri asiwaambie nduguze, lakini walijua baadaye. Ndio nduguze uliwaingia uhasidi wa kumhusudu ndugu yao Yusuf kwa uchochezi wa shetani. Na Nabii Yaqub alayhi salam alikuwa anampenda sana Yusuf na kumlinda sana, maana katambua kwa huyu mwanawe Yusuf atakuwa na shani kubwa sana siku za mbele. Maana baba mtu anaona ishara nyingi sana zinazombainikia kuhusu mwanawe Yusuf, zinabashiri kheri moja kwa moja kwa mwanawe. Basi alikuwa anajitahidi sana Nabii Yaqub alayhi salam kumlinda mwanawe, lakini wapi shetani aache kazi yake ya uharibifu na uchochezi, kama tutakavyoona katika aya za mbele inshallah. Ndipo baba mtu akamuhusia sana mwanawe aifanye ndoto hiyo siri, habari hizi asiwaeleze ndugu zake, lakini ndio kama tunavyosema siri ikajulikana na wale ndugu zake na wakaanza kumhusudu. Ndio ikasema aya namba 6 ikasema, wakadhalika yajtabika rabbuka wayuallimuka min ta'wili alahadithi wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Hii sasa aya namba 6. Haya sasa ni usia huu Nabii Yaqub anamweleza mtoto wake kuhusu hiyo ndoto yake aliyoiota. Ndio anamwambia, na namna hivi Mola wako amekuchagua na kukufundisha tafsiri ya mambo, na ataitimiza neema yake juu yako na juu ya kizazi cha Yaqub kama alivyowatimizia hapo zamani juu ya baba zako Ibrahim na Ishaq. Hakika Mola wako ni mjuzi mwenye hekima. Hii tafsiri kwa ufupi. Sasa tutaitilia maelezo aya hii, tutizame nini maksudi ya hii aya au usia huu wa Nabii Yaqub alayhi salam kwa mwanawe. Kama tulivyosema katika aya iliyopita ya kwamba Nabii Yaqub ameona ishara na kubainikiwa kuwa mwanawe Yusuf ni tofauti na nduguze wote. Zinambainikia ishara nyingi na nzuri nzuri zinazobashiri juu ya mwanawe Yusuf kuwa atakuwa na shani kubwa sana siku za mbele. Na hapa katika aya hii Mwenyezi Mungu anataja tafsiri au utabiri wa Nabii Yaqub kuhusu shani na utukuzo wa mwanawe Yusuf alayhi salam atakaotukuzwa na Mola wake unaomngoja siku za mbele, kama ilivyoanza aya kusema wakadhalika yajtabika rabbuka, na ewe mwanangu jua ya kwamba namna hivi kwa ndoto ulizoziota za fimbo ndogo kuimeza fimbo kubwa na kukusujudia nyota 11 na jua na mwezi, na kwamba Mola wako amekuchagua baina ya waja wake kwa kukupa neema yake kubwa ya ufalme na unabii na tafsiri za ndoto na tofauti ya mambo makubwa makubwa na rai mbalimbali zenye faida nyingi kwa watu katika dini na dunia, na kukufundisha wayuallimuka min ta'wili alahadithi, na kukufundisha tafsiri ya tofauti ya mambo mengi sana. Wayutimma ni'matahu alaika, na ataitimiza Mwenyezi Mungu neema yake juu yako ya kukufundisha sheria zake na yaliyoteremshwa kwa manabii waliokuwa kabla yako wewe, kama kurasa 10 za Nabii Sheikh na Nabii Idris Kama kurasa za Nabii Sheth na kurasa za Nabii Idris na kurasa za Nabii Ibrahim alayhi salam, na juu ya kizazi cha Yaqub, nao ni manabii watakaokuja baada yako wewe Yusuf, kama kina Musa alayhi salam na Harun na Daud na Suleiman na Zakaria na Yahya na Isa na wengi wengineo waliokuwa baina yao kabla yao na baada yao. Kizazi cha Yaqub ndio wana wa Israeli kwa ujumla, kizazi cha Yaqub ndio kwa wana wa Israeli, ndio wana wa Israeli wenyewe, yani Bani Israeli, wana wa Israeli, yani ndio kizazi cha Israeli. Maana yake Nabii Yaqub ndio Israeli mwenyewe. Kwa hiyo manabii hawa kuanzia Nabii Musa alayhi salam, yeye ndio nabii wa mwanzo katika kizazi cha wana wa Israeli, na wa mwisho wao ni Nabii Isa alayhi salam. Jumla ya manabii wa kiwana wa Israeli 1000. Ikaendelea aya ikasema, wayutimma ni'matahu kama atammaha ala abawaika min qablu, yani kama alivyowatimizia neema yake Mwenyezi Mungu hapo zamani kabla yako, ala abawaika, juu ya baba zako Ibrahim, yani Nabii Ibrahim na Nabii Ismail na Nabii Ishaqa, kwa kuwapa unabii na elimu na hikma na utawa na uchamungu na kuwachagua na kuwafanya viongozi wa dini ya Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Na tumetaja habari hizi katika tafsiri ya katika asili ya uongofu, tafsiri ya Surat al-Baqara tangu aya 124 mpaka 133. Tumetaja kwa urefu sana habari hizi, haina haja kuzirejea, jinsi Mwenyezi Mungu alivyowachagua na kuwatimizia neema zake kwa baba na babu zake Nabii Yusuf alayhi salam. Ndipo ikamaliza aya ikasema inna rabbaka alimun hakim. Ikamaliza aya ikasema inna rabbaka alimun hakim, na hakika Mola wako ni mjuzi wa waja wake aliyewachagua na kuwapa fadhila zake kubwa na neema zake kuwatimizia kwa wenye kustahiki unabii na hikma. Na pia Mola wako ni mwenye hekima, anajua wapi anauweka ujumbe wake kwa waja wake, anaowachagua na kuwapa neema hiyo ya ujumbe wake mtukufu, kama alivyosema katika Surat Al-An'am. Amesema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi wapi anaufanya ujumbe wake, yani wapi, nani anayestahiki kumpa ule ujumbe wake. Anawachagua tangu wadogo manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume yake yote wanatakaswa tangu walivyokuwa, tangu wadogo. Hutawakuta na sifa mbaya, sifa zao zote nzuri tangu utoto wao, kwa ukweli wao na uaminifu wao na kusadiki kwao na imani yao juu ya Mola wao, wanakuwa wametakaswa kabisa. Manabii wote yani maasum, wamelindwa na kila baya na kila sifa mbaya. Na Nabii Yusuf alayhi salam ni mwisho wa mitume kutokana na kizazi cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Baada ya Nabii Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu hakutuma mtume kwa muda wa miaka 400 mpaka kilipozaliana kizazi cha wana wa Israeli, Kizazi cha Yaqub, yani wana wa Israeli wakawa wengi, ndipo tena Mwenyezi Mungu akatuma mtume wa mwanzo wa wana wa Israeli ambaye ni Nabii Musa alayhi salam, na wa mwisho wao ni Nabii Isa kama tulivyosema, na jumla yao wana wa Israeli ni mitume wote wa wana wa Israeli ni 1000 kama ilivyokuja katika hadithi. Mitume wote kama alivyosema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwamba manabii wa wana wa Israeli jumla yao ni 1000. Wa mwanzo wao ni Nabii Musa alayhi salam, yeye ndio nabii wa mwanzo kutokana na wana wa kizazi cha Nabii Yaqub, wana wa Israeli, na mtume wa mwisho ni Nabii Isa alayhi salam katika wana wa Israeli. Baada ya hapo Nabii Isa ndio akafunga kabisa ujumbe, unabii au utume katika kizazi cha wana wa Israeli mpaka alipokuja tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja, yeye ni mtume wa mwisho na yeye ndio alikuja kukamilisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na yeye ndio bwana wa mitume wote na bora wa viumbe vyote, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Nabii Yusuf alayhi salam sifa zake zilikuwa nzuri, kamlinda Mwenyezi Mungu, kampa neema hii ya utukufu wa tabia, ya utukufu, atampa unabii, ya atampa elimu na hikma, elimu ya kutafsiri ndoto, elimu ya dini, elimu ya kuendesha maisha watu, vipi waishi na vipi kuwaongoza. Yeye Nabii Yusuf alayhi salam ndio aliyoiokoa nchi ya Misri, ilikuwa ukingoni kabisa katika tuseme katika hali mbaya kabisa ya kimaisha. Nabii Yusuf alayhi salam akaja akaiokoa, maanake walikuwa wana njaa, walikuwa na ukame mkubwa kama tutakavyoona katika sura hii katika aya za mbele, ambapo inabainisha uzuri nini yaliyotokea na nini Nabii Yusuf alayhi salam alivyowaokoa watu wa Firauni, watu wa Misri. Sasa tutaingia katika aya namba 7. Aya namba 7 inasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa yakini katika Yusuf na nduguze ziko ishara nyingi kwa wanaouliza. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anataja kisa chake cha Nabii Yusuf alayhi salam na nini yaliyotokea baina yake na baina ya ndugu zake na vile vitimbi walivyomfanyia kaka zake Yusuf, walizomfanyia Yusuf alayhi salam, na ile chuki walikuwa wakimchukia. Sasa anataja Mwenyezi Mungu, na hii ndio iwe somo kwetu sisi na kwa kila mtu. Maana yake anasema kwa yakini katika jambo hili la Yusuf au kisa hichi cha Yusuf na nduguze zimo ishara nyingi sana wanazouliza, yani habari za Yusuf na nduguze. Nao hawa nduguze wa kwanza Rubil, anaitwa Rubil, na Shimun na Bishokhor na Lawi na Yahuda na Zubulun na Zawana na Isakhar na Kudi Na Usher. Hawa 10 wa matumbo mawili, mama zao wawili, na majina ya mama zao ni Zulfa na Billa. Hawa ndio kikundi cha waliofanya vitimbi vibaya kwa Yusuf alayhi salam. Na Binyamin na Yusuf tumbo moja, na mama yao ni Rahil. Ama Binyamin hakushirikiana na kaka zake katika njama mbaya walizokuwa wakimfanyia Yusuf, bali njama ilikuwa inafanywa na hao kaka zao 10 wa baba mmoja. Unaona sasa hapa ndio zinaingia sasa, ndio anasema Mwenyezi Mungu katika hii, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, na kwa yakini au kwa hakika katika Yusuf na nduguze ziko ishara nyingi kwa wanaouliza. Ishara nyingi. Basi katika kisa cha Yusuf na nduguze ziko ishara nyingi sana za kuthibitisha unabii wako, yani ana nabii, unabii wake nabii, unabii wako ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hichi kisa utakachokuwa kieleza ewe Nabii Muhammad, kuambia hao jamaa zako Makureshi na Mayahudi na wa ulimwengu wote, ni kithibitisho kamili cha unabii wako kwa hao Mayahudi na wengi wasiokuwa Mayahudi, kama inavyojulikana na katika hadithi nyingi sana Mayahudi walikuwa wakijitapa, wakijigamba wakiringa kuhusu kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam sura hii inayosimulia habari za Nabii Yusuf na nduguze kwa urefu na uwazi na kwa lugha ya Kiarabu fasaha na kwa mpangilio mzuri kabisa kuliko wakijuavyo hao Mayahudi wenyewe katika Taurati yao. Mpaka baadhi ya Mayahudi waliposikia kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi walisilimu kama tulivyoeleza katika aya za mwanzo. Hii kwa upande wa kwanza. Ama kwa upande wa pili pia ni ishara kwa wanaouliza, imesema lisailin, kwa wanaouliza na kutaka kuyajua mambo. Yaani kisa cha Yusuf na nduguze ni somo na mawaidha na mazingatio kwa wenye akili waulizao kutaka kujua elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutakuja kuona katika aya namba 8 vipi sasa hichi kisa kinavyokwenda na vile vitimbi walivyomfanyia Nabii Yusuf. Tunasikitika kwamba ule wakati wetu umekwisha, hatuwezi kuendelea leo kuibainisha hii aya na yafuatayo. Basi mpaka tukutane katika somo linalokuja, tutazidi kubainisha vizuri kisa hichi inshallah biidhnillah, mpaka Mwenyezi Mungu atukutanishe na tuwe hai katika somo linalokuja. Nas'alu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kumtumia mwenzio vile vile baada ya kusikiliza wewe.